YouTube, ingia na wewe ukae freemason hiyo hiyo yenye unasema. Ye, uingie na wewe ukae freemason hiyo yenye ya YouTube hiyo. Sijui watu wanafanywa nini, sijui watu wanaenda kufanya nini. Ni ujinga tu ile mnaongea. Chukua simu yako uingie hapa, urekodi video yako uposti. Uone kama utakuwa ukiingia hapo uposti hiyo video, tuone kama utajengewa nyumba na wewe. Tuone kama juu mnasemanga sijui freemason sijui nini. Whatever sijui nini, ujinga tu. Lakini naongelesha wale watu ambao ni wanaongea ujinga, hizo vitu wanaongelea zinanikeranga sana. Mtu akikuona siku hizo umejiunga, umejiunga nini? Jiunge na wewe tuone. Mwache ujinga, mwache kufikiria hapa tu penye tuko. Kuna watu tunafikiria. What's up my people? Yep, leo niko nyumbani, niko chill, nimechill nyumbani. Welcome and welcome. Welcome and welcome. Kindly subscribing hapo kwenye subscribing kwenye power kengele hapo, bonyeza hiyo kengele uweze kuturn on notification. Tukiwa tumeupload kwenye hii channel video mpya, unakuwa wa kwanza kuipata kama kawaida. Leo tunaendelea na tuseme ni party yetu bado ya nyumbani. Tumepiga plaster, nyumba iko fiti, iko fiti sana. You can see hizi ni zile nini ilikuwa inapiga nini crack zile. Sasa tulikuwa tunaripea hapo na nini, tunapaka paka ile tusema nini cement, unakoroga ile cement unapaka, unaziba zile mi nani tuseme crack ambazo zinapiga kwenye ukuta. Hiyo ni kawaida, nyumba yoyote inapiga crack, hata kama ni permanent. Lakini sisi tulisema hatuwezi paka rangi, hatujapiga hiyo nini, juu ukipaka rangi bado hizo crack zitaendelea kuonekana. So guys, kama mnavyoona hapa nimenunua nini kio hii. Sasa uki nani vizuri, unaoga vizuri, unajiangalia hapa, una kichwa iko sawa. So ni hivyo. So kama kawaida, so nataka tuje tununue rangi sasa, tupige rangi yetu hapa, nyumba ikae smart, nyumba ikae very very comfortable, sijui wanasemanga hivyo. So today nimeonyesha hapa kwa nyumba penye tumefikia, tutasema hivyo penye tumefikia, penye mumenisupport tumefikia. Najua nyinyi ndio support wangu, kile ambacho mnakifanya kwangu na feel nikiwa happy cause nyinyi ni watu wangu, ni watu ambao mnanisupport. Ukiangalia hii video mpaka mwisho umenisupport, si lazima sijui nini, utakuwa umenisupport na Mungu akubariki, akuonekanie, akutie nguvu. Au mnasemaje watu wangu? Mimi bila nyinyi siendi sehemu, lakini nyinyi mkiwa mambo inakuwa bomba. So Mungu naomba tu anibariki, tukae vizuri, maisha yakae vizuri. Sio mnasemaje? Ngoja nionyeshe mazingira ya nje vile kuko. Tulisema tutafanya compound yetu ikae vizuri. Sijui kama tunaelewana. Wale watu mnanifuatilia mnaelewa kitu na ambacho nakisema. Compound ikae vizuri, nyumba tulisema itakaa vizuri. Na bado tulisema tunaweka hapa juu nini ceiling board. Na kwa mpango ya Mungu tutaweka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu tutaweka ceiling board. Na watu watashangaa kwani nyumba ya semi inawekaje nini ceiling board? Tutaweka. Mimi ndo nimesema katika jina la Yesu, na Mungu ananisikia, na Mungu atanitia nguvu, na Mungu atanipa pesa. Mungu atanisupport na nyinyi mkinisupport. Maana bila Mungu sisi hatujui. Wewe unajua ni kwa nini uliletwa duniani? Hatukuletwa tuteseke, hatuletwa tufanye vitu ambazo tunafurahia nazo. Kwa hiyo mimi kile kidogo ambacho nakipata ngoja nikitumie, na Mungu atanibariki, maisha yanaenda. Yule ambaye uko na wivu na mimi, wewe endelea kuwa na wivu na mimi. Kuna watu ambao hawana wivu na mimi, na kitu mimi naelewa, support inatoka kwa mtu yoyote, hata mtu ambaye hakujui, mtu yoyote. Ni kama wazungu, wazungu anasapoti mtu hata hamjui, hajamuona, amemuona tu online, lakini anaona vitu anafanya ni vitu ambazo zinatia, tuseme ni vitu ambazo zinafanya atie morali kwa kusaidia na wewe usaidie wengine. Ndio watu wengine sijui huwa mnasema sijui YouTube ni freemason, sijui YouTube. Ingia na wewe ukae freemason hiyo hiyo yenye unasema. Ye, uingie na wewe ukae freemason hiyo yenye ya YouTube hiyo. Sijui watu wanafanywa nini, sijui watu wanaenda kufanya nini. Ni ujinga tu ile mnaongea. Chukua simu yako uingie hapa, urekodi video yako uposti.
Uone kama utakuwa ukiingia hapo upost hiyo video, tuone kama utajengewa nyumba na wewe. Tuone kama juu mnasemanga sijui Freemason sijui nini. Whatever sijui nini, ujinga tu. Lakini naongelesha wale watu ambao ni wanaongea ujinga, hizo vitu wanaongelea zinanikeranga sana. Mtu akikuona siku hizo umejiunga, umejiunga nini? Jiunge na wewe tuone. Mwache ujinga, mwache kufikiria hapa tu penye tuko. Kuna watu tunafikiria mbele, tunafikiria tutafanyaje tufike na sisi. Unajua ukiona mtu amefanikiwa, unatakiwa uwaze sana, usimwaze vibaya yule ambaye amefanikiwa. Waza kwamba alifanyaje na yeye akafanikiwa. Nifanye nini? Eh? Nifanye nini nifanikiwe? Usiende kumuuliza ulifanyaje ukafanikiwa. Ushawahi kuona tajiri anakuambia anakupea mafanikio, anakuambia jitume tu. Jitume. Fanya kile ambacho unakifanya utafanikiwa. Kwa hiyo basi usikae kusema sijui oh sijui nini. Kama Freemason hiyo ambayo unaisemea wewe, ingia na wewe uone basi. Freemason Kenya zinadaiwa sijui nini rent. Sasa Freemason hiyo ndio itatupea pesa. Kwa hiyo check, ngoja tuangalie nje mazingira yakoje. Mungu awabariki wale watu ambao mnanifuatilia. Msitoke kwenye video, angalia video, utakuwa umenisupport. Si lazima unisupport na pesa yako. If you can see video kuanzia mwanzo mpaka mwisho umenisupport. Watu wangu, watu ambao mnanipenda, watu ambao mnapenda hii channel igrow na iende sehemu. Acha tuangalie mazingira ya nje. Niwaambie nje nitatengeneza ikae smart. Tuangalie. Yep, tuangalie vile kunakaa. Unaona mazingira ya home. Yep, can you see? Unaona mazingira yako hivyo. So tumepanda hapa maua. Can you see maua ndio hiyo hapo. Tume round compound ikae vizuri, you can see. Acha nikuzungushe uone vile mazingira yanakaa hapa. Hapo ndo nyumbani. You can see. Hao ni madogo zangu. Hao ni madogo zangu. You can see tumepiga hapa, tumepandisha hivi. Unaona mazingira vile yanakaa. Tumezungushia tuseme. Hapa ndo nyumbani. Ile ndio nyumba yangu ile. Ni nyumba ya mama. Lakini na plan ni vile tu nasema kama unanifuatilia, I feel nitakuja kujengea mama yangu nyumba nzuri, nyumba ambayo ni smart sana. Na nimesema tukimalizana hivyo tunaingia kwenye ile choo ile. Tutaijenga tu. Mungu anisaidie tu kile ambacho nakifikiria kiweze kutimia. So mazingira ndo haya, niwaambia compound. Kwanza hapa nilichimba hapo hivi, nataka nilinganishe hii nini yote hii penye nimekanyaga hii, tutang'oa ikae kama pale. Sio pale chini nimechimba nimelinganisha iko sawa. Kwa hiyo chimba hii ni miembe kwa hapa. Kwa hiyo ikikuwa hapa watu tutakuwa tunakula maembe. So nimekuja hapa kazungusha hivi tena ndo hii laini mpaka huko mbele. So hapa nimelima, hapa nilivuna mahindi, sasa nimelima. Kwa hiyo tunajipanga kupanda mahindi ingine. So hii ndio nimeambia kuja hapa vile unaona mazingira yako hivyo, kanisi hivyo. So na huu udongo huu si mchanga, ni udongo ambao nilichimba kutoka kwa nyumba. Nataka ipome hii nyumba nje kidogo, kuna sehemu imebomoka bomoka pale. Kae vizuri, unaona? Can you imagine? Mimi ndio nilifanya hii hapa hivi. Mimi. After mafundi wamejenga, cement ikakosekana moja ya kumalizia. Wakaniambia ninunue. After kununua nikanunua, then wakataka kuja, nikasema mimi naye ni nani, nikajenga mwenyewe. Lakini si unaona iko fiti, iko fiti, watu tunaweza. So Mungu awabariki wale watu. Sasa hiyo mchanga nataka ibome hapa. Si unaona hapa pametokana tokana, poma hapo itakuwa fiti. So guys, watu wangu,